Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Subiri. Subiri. Kachukua hiyo kopi yenye jina la Mariamu na picha, mpe OCD huyo. Huyu. Sawa?
Sawa.
Sasa na wewe wa Bagamoyo. Ah, ngoja.
Uko Kimara. Mimi ndio nimekuja.
Bwana wewe, chukua simu ya huyu.
Ndio. Sawa sawa.
Hakikisha kesho kutwa tarehe 22 amekupa document yenye picha ya yule mama ambaye inaonyesha jina tofauti. Haya ya leo simemsikia aliyoyataja.
Siko tatu freshi. Tumempeleka mahakamani.
Nini? Hebu sema kwa sauti. Sogea hapa. Mahakamani. Kwa hiyo mama mzoefu. Sasa na hii ya nne. Chukua hiyo picha ikusaidie wewe katika kuhakikisha upelelezi. Kama kweli leo anamtajia waziri anaitwa Semuinga sijui nani, alafu kesho ana picha anajimpozi shughuli nyingine. Alo, huo si wizi wa udanganyifu huo, ni macho kabisa. Unasikia bwana kamanda? Nakusaidia. Hiyo ni ya nne. Haya, njoo na wewe diwani uthibitishe utapeli wa huyu. Njoo.
Nakushukuru sana kwanza kwa kuja na Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Udindivu. Huyu ni raia wangu. Na sasa hivi ni diwani. Lakini mama nimeshamuonya. Mbele yako nasema. Nilimwambia kuiba huwa anaiba mara moja, alafu napumzika. Na mara ya mwisho juzi nimemtamkia sitompa dhamana tena. Kwamba sitoruhusu kumpa dhamana, atosheki. Mtendaji wangu amechoka na tulimuita kwenye ODC kwa sababu anasumbua kwenye kata ya Mapinga, sehemu tofauti. Huyu ni raia wangu na kaishi naye kwenye kitongoji cha Udindivu.
Anasumbua lugha gani? Sema lugha.
Anasumbua kutapeli maeneo ya watu. Na lingine lipo hapo kwa Kibosha na Msomali. Mtendaji anafahamu, alishafikisha hadi mahakamani ushahidi. Kwa hiyo mama huyu namwambia kama mama yangu, nilimuonya kwamba aache kuiba, naibaga mara moja unamaliza shida zako na pumzika, lakini imekuwa ni shida kila siku tumwandikie dhamana na watu wa kumdhamini wameisha. Kwa hiyo wanakuja watu wa kumdhamini hata wasiokuwa na dhamana. Mara ya mwisho nimemsaidia mama, mimi ni Mkristo, nasema mbele yako sikuonei, haki ndio hiyo, upumzike. Asante.
Kuwa nanunua maeneo. Sasa ina maana maeneo mimi ninapotaka kumuuzia mtu, viongozi wenye viti wanakuwa wameshawapa watu wengine. Ina maana mimi niache maeneo yangu.
Haya, sasa wewe sikiliza wewe mama.
Ndio.
Wewe utakuwa mwanamke pekee na wewe ukaisaidie polisi kule. Alafu na nyie mliotoa ushahidi nendeni kwa polisi kule mkaseme ushahidi wenu kwa huyu polisi. Alafu na yale maneno yale yanakuja. Chukua kwa huyo ile hati yake ile inayoonyesha ana majina mawili tofauti ya kufanyia utapeli. Huyu bwana akuletee Jumatatu tarehe 22. Sawa? Haya. Mapinga hamjambo. Wale wenu mambo yatakuwa kama haya. Hakuna kubabaisha babaisha. Hii ni awamu nyingine. Kila mtu mwenye haki yake atatendewa haki yake. Juzi tukimpata sisi kwetu ni tapeli, tutashughulika. Tumeelewana ndugu zangu? Niruhusu niende na mafaili haya. Kabla sijaondoka nimpe heshima Mheshimiwa mbunge, naye amenisumbua sana kule Dodoma kwamba njoo Mapinga, njoo Mapinga. Leo tumekuja bwana.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.